Ah, anko. Ni aje? Yaani anko umejificha huku hata huwezi niambie tumekuja kula huku.
Bana, sisi tunatulianga huku. Tunapata vitu nzuri nzuri bwana.
Sasa mimi bwana ubao inaniseti. Aje bwana story ya food.
Watu wakuletee
Sasa mjomba, wewe unajua hii maana ya CBC inamaanisha nini?
CPC.
Hii story ya CBC yenye watoto wanasoma saa hii.
P for boy.
Eh. Ha?
P for boy.
B.
Sasa hiyo kitu C inamaanisha common, B books, alafu hiyo C ingine county. Sasa inakuwa common books in the county.
Ah.
Ndio sababu inaitwa CBC.
Hiyo muda yote kwani kumbe walimu wamekulanga pesa zetu. Sasa hiyo ni vitabu ya kugawa watoto bure kwa shule.
Na unajua serikali ya Kenya watu ni wakora sana. Walijua wakajua tu wakiambia mwananchi ajua ati kitu inamaanisha common books in the county. Unajua common inamaanisha ni kitu, yani ni kitu iko kila mtu anatakana afanye nini apate.
No, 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 no.
Sasa wakaamua kubadilishe ili watu wasikue.
Unajua mimi niko mtoto na niko na mtoto kwa baby class. Waliniambia nikanunua vitabu 10. Mtoto wa baby class. Naonanga watoto wa class 1 hata vitabu hawezi beba.
Hata hizo vitu zote ziko kwa county.
No, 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 no.
Unaona waliandika common books in county. Yaani kila county inatakana iko na vitabu zote ziko pale.
Na sasa hizo vitabu sasa zinaendanga wapi kama hawezi pewa watoto?
Sio watu wewe unacheza na Kenya bwana.
Unamaanisha MCA wanafanyanga aje, wanapeanga watoto wao wakisomea?
Bas. So unaona hata hiyo kitu, hiyo mambo ya CCC MCA.
No, no.
MCM
Listen my dear friends. Jameni, bado mnalalia masikio?
Chon.
Wazazi wenu waliona tu wauze ng'ombe kufundisha ng'ombe.
Unaona huyu jamaa? Unaona huyu jamaa?
Ai, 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 ai.
Ano macho tena matusi.
Unaona huyu jamaa?
Sikiza. Na mtaerefuka kweli. Ama nikiwaambia tena mtasahau tu dakika 2. CBC.
Acha ufala bwana.
Vitabu ni za bure, wewe uelewi.
Hapana, hamjui na hamjui kama hamjui. CBC inamaanisha competence based curriculum. Umenielewa?
Tena.
Umenielewa?
Sasa umenichanganya.
Competence based curriculum. What?
Mjomba sikia.
Ai, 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 ai.
Sasa competence hii inatokea wapi? Hivi vitu vya competence. Kwani watoto wanaenda shule kucompete nini?
Hapana, hamtaelewa nyinyi. C does not stand for books.
Sasa unaona anachanganyikiwa sana.
Inamaanisha competence.
Ati C itakuwaje book tena? Na C ni kitu kama cow.
Hapana, hapana.
Ni inakuwa common alafu B.
Eh? Not even common, my friend. Competence based curriculum.
Hii ni vitu common kama ile public yani vitabu. Lakini ukisema sasa hiyo sasa mimi
Hapana, si common. Competence. Unajua sasa hii masomo ya saa hii sio ile ya zamani eti oh, bora tu mwanafunzi apite eti sasa. Hapana.
ndio kwa maana mmeharibu ripoti card, hata ujue huwezi jua hata mtoto hata namba ngapi.
Yaani hii hai itawagharimu ndio mjue.
Lakini kweli mjomba huyu jamani ni kama anajua kidogo.
Kweli?
Hey, ya sasa sio ile ya eti mtoto amefanya sasa amepita mtihani. Hapana. Inaitwa competence. Yaani hata akitoka shule kulingana na mahali uchumi imefikia, anaweza jua jinsi ya kuishi na watu na kujitetea hata kama ni hali ya maisha. Ndio maana inaitwa competence. Yaani akitoka huko anajua kucompete na wengi, sio ile eti anategemea sasa masomo eti certificate.
Mjomba umchazi kuna vitu anajua. Anajua vitu.
Certificate bure haiwezi saidia.
Oh.
Ndio maana ikaitwa competence based curriculum.
Oh.
So sio haja yao sio eti mwanafunzi atoke eti amepita mtihani hivyo. Asome na ajue.
Oh.
Sio kujua ile ya kupita mtihani. Umenielewa sasa?
Yaani mjomba sasa wewe unakuanga tu nguruwe.
Have some manners.
Mjomba, vile mimi nimekuambia common books in county.
Wacha kusumbua sisi na makelele.
Sasa unajifanya hapo umesoma na uko tu hapa na sisi.
Unajua mjinga akirefuka ama mwerevu akirefuka inakuanga aje?
Kila mtu anakuwa mwerevu.